Jumatano Mei 19, 2021. Jina langu Zawadi Machibya na kukaribisha katika Sauti ya Rhapsody. Ni tafsiri ya tafakari ya neno la Mungu kutoka kwenye Rhapsody of Realities. Mafundisho haya ya neno la Mungu yanatayarishwa na kukujia kwa hisani ya Mchungaji Chris Oyakhilome. Mafundisho haya kwa sasa yameshatafsiriwa katika lugha zaidi ya 3700 duniani na bado zinaongezeka. Pamoja na haya, pata muda kujifunza neno la Mungu mwenyewe kutoka kwenye Biblia. Roho wa Mungu leo yu pamoja nasi tena tunapotafakari neno lake. Ujumbe wetu leo unasema bidii katika maombezi. Neno letu la msingi linapatikana kutoka katika kitabu cha Wakolosai sura ya 4 mstari wa 12, nalo linasema, Epafra aliye mtu wa kwenu, mtumwa wa Yesu Kristo, awasalimu, akifanya bidii siku zote kwa ajili yenu katika maombi yake, ili kwamba msimame wakamilifu na kuthibitika sana katika mapenzi yote ya Mungu. Baadhi ya Wakristo wamejitoa katika maombi kuwaombea wengine. Yaani wanajua tu kuwa ni kazi yao kufanya hivyo. Wote tunatakiwa kuwa namna hiyo, kwa sababu Mungu anahitaji watu wa aina hiyo. Inawezekana sababu ya wewe kuwa unasoma au kusikia neno leo kama unavyofanya sasa hivi inatokana na kujitolea kulikofanywa na watu wa aina hiyo. Inaweza kuwa ndio sababu ya wewe kukua katika mambo ya Mungu na kusimama katika imani hii leo. Unaweza usijue hilo, lakini wengi ni Wakristo leo kwa sababu kuna mtu mwingine ambaye alijitoa kwa bidii katika maombezi, akiomba kwa bidii kwa ajili ya maisha yao. Biblia inasema ole wake aliye peke yake aangukapo, wala hana mwingine wa kumwinua. Rejea Mhubiri sura ya 4 mstari wa 10. Ni muhimu tuunge mkono na kuwainua wengine kupitia maombi. Hii haina maana ya kuwa unakuwa mkusanya maombi ukiorodhesha waombaji wapiganaji. Kanisa la mahali pamoja linachukua jukumu hilo. Ni wajibu wa mchungaji kulifundisha kanisa kuombeana kila mmoja kwa mwenzake. Wale waliokuwa wakifanya kazi na Mtume Paulo waliokuwa karibu naye, mmojawapo alikuwa Epafra. Alielewa ujumbe huu. Kama tulivyosoma katika mstari wetu wa msingi, Epafra aliliombea kanisa kwa bidii, watu wa Mungu katika Kolosai kukua na kufikia ukomavu. Inahamasisha kweli kweli. Unapochukua huduma ya maombezi, unakuwa mtendakazi pamoja na Mungu kuubeba mzigo wa maombi katika ufalme. Unatenda kazi pamoja naye kuimarisha na kuleta mabadiliko katika maisha ya wengine. Haleluya! Yesu alisema, mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache. Rejea Mathayo sura ya 9 mstari wa 37. Anawahitaji wale ambao watabeba mzigo wa maombezi kama Epafra kwa ajili ya roho za watu. Hebu kuwa mwanamume au mwanamke yule ambaye Mungu amempata kusimama kwa ajili ya wengine kama daraja, kuomba kwa ajili ya watu ili waje kwa Kristo, kuomba kwa ajili ya Wakristo wenzako ambao bado hawajafikia kiwango cha kukomaa katika mambo ya Mungu, na pia kwa ajili ya watumishi wa Injili kutimiza wito wao na hatima zao katika Injili. Maombi. Mpendwa Baba, neema yako inayoleta wokovu imefunuliwa kwa watu wote. Kwa hiyo, ninawaombea wenye dhambi kote duniani kwamba mioyo yao ifunguliwe kupokea Injili. Navunja vifungo vya shetani katika ufahamu wa watu, ili kwamba nuru ya utukufu wa Injili ya Kristo iwazukie kwa ajili ya wokovu. Na ninaomba kwamba Wakristo kote duniani watiwe nguvu kwa nguvu ya Roho Mtakatifu kuhubiri siri ya Kristo katika jina la Kristo Yesu, amen. Masomo zaidi tunapata kutoka katika kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa kwanza hadi wa 8. Tafsiri ya NIV inasema, basi kabla mambo yote nataka dua na sala na maombezi na shukrani zifanyike kwa ajili ya watu wote, kwa ajili ya wafalume na wote wenye mamlaka, tuishi maisha ya utulivu na amani katika utauwa wote na ustahivu. Hili ni zuri nalo la kubalika mbele za Mungu Mwokozi wetu, ambaye hutaka watu wote waokolewe na kupata kujua yaliyo kweli. Kwa sababu Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja, mwanadamu Kristo Yesu, ambaye alijitoa mwenyewe kuwa ukombozi kwa ajili ya wote, utakaoshuhudiwa kwa majira yake. Nami kwa ajili ya huo naliwekwa niwe mhubiri na mtume, nasema kweli, sisemi uongo, mwalimu wa mataifa katika imani na kweli. Basi nataka wanaume wasalishe kila mahali, huku wakiinua mikono iliyotakata pasipo hasira wala majadiliano. Leo somo letu limeishia hapo. Unaweza kufuatilia ujumbe wa kila siku pia kupitia channel yangu ya YouTube inayopatikana kwa jina langu. Kama unataka kumpa Bwana Yesu maisha yako leo, basi fanya sala hii baada yangu, nawe utafanyika kuwa mwana wa Mungu. O Bwana Mungu, naamini kwa moyo wangu wote katika Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Naamini alikufa kwa ajili yangu na Mungu alimfufua kutoka kwa wafu. Naamini yu hai leo. Nakiri kwa kinywa changu kuwa Yesu Kristo ni Bwana wa maisha yangu kuanzia leo. Kupitia yeye na katika jina lake nina uzima wa milele. Nimezaliwa mara ya pili. Asante Bwana kuiokoa roho yangu. Mimi sasa ni mwana wa Mungu. Haleluya. Ikiwa umesema sala hii baada yangu, basi tambua kuwa Mungu amesikia maombi yako. Wewe sasa ni mwana wa Mungu, na kwamba tangu sasa umeingia katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Hongera sana. Unaweza kunitumia ujumbe au kuwasiliana nami kama una ujumbe kupitia nambari alama ya kujumlisha 447952607038. Mungu akubariki.